Sasa sisi tunapozungumza habari ya ziara ya Jabir bin Abdillahi al-Ansari kumzuru Imam Hussein alayhi salam, Jabir alikuwa anajua kama Imam Hussein kauliwa na kifo chake kafa kishahidi, na yeye anakwenda katika ziara ya mtu aliouliwa kifo cha kishahidi. Ziara hii ilikuwa ni muhimu kama tutakavyokuja kuielezea, lakini tushikilie kwanza neno ziara, maana yake nini? Ziara kilugha ni kumtembelea mtu au kutembelea mahali. Ziara ni kutembelea mahala au kumtembelea mtu. Sasa hii kutembeleana, wewe kumtembelea mwingine, inaitwa ziara. Lakini vile vile kuna ziara nyingine ambayo ndiyo hii tunayoizungumza ya Jabir, ambayo ni mtu aliyekuwa hai kulitembelea kaburi la mtu aliyofariki. Hii inaitwa ziara ya huyo anayetembelewa, au inaitwa ziara ya makaburi. Ziara, kumtembelea mtu na kumfanyia ziara. Na ndo hata katika Kiswahili wakasema makaburi yanaitwa maziarani. Kwa nini ni maziara au maziarani? Ni kwa sababu yale yanatembelewa na watu waliokuwa hai. Kwa hiyo ukimwambia mtu anayejua Kiswahili na kwenda maziarani, anajua unakwenda makaburini, kwa sababu unaenda kuwatembelea watu wenye kutakiwa kuzuriwa. Sasa Kiswahili tusijichanganye ndugu zangu, na ndo hapa hasa vijana wetu wa sasa hivi wanatumia neno kuzuru, manake wanachanganya kuzuru na kudhuru. Kudhuru si kuzuru. Kuzuru ndio hiyo ziara, kumtembelea mtu, kutembelea kaburi. Lakini kudhuru ni kumpatia mtu madhara, kumuumiza, kumjeruhi. Ile ndio maana ya kudhuru. Na lazima tutumie ulimi wetu sawasawa, hasa tunapozungumza mafhumu za Kiislamu, hizo zinazoitwa Islamic concepts, tusije tukazichanganya kwa sababu ya kuto kutumia ulimi sawasawa. Wewe ukawa unazungumza habari ya ziara, lakini kumbe unazungumza habari ya kudhuru. Sasa kwa sababu ya kuharibu matamshi, Kiislamu ziara ni kumtembelea mtu au kutembeleana au kulitembelea kaburi, kumtembelea mtu aliyofariki.
على وعدك.